Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania, duniani kote. Hatuna budi kila mmoja kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa neema kubwa ya uhai. Uhai ni neema kubwa ambayo kila mmoja Mwenyezi Mungu amemkadiria katika dunia tuliyokuwa nayo. Utanipenda sana mimi, nitakupenda sana wewe, utampenda sana mwingine, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu amemwandikia siku yake atakaondoka duniani. Tuna huzuni kubwa kwa taifa letu, kwa kiongozi wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli kwa msiba mkubwa ambao umetokea. Kikubwa ni kumwombea mbele za haki apate stahiki yake kwa mema ambayo amewatendea Watanzania, kwa maendeleo mbalimbali ambayo ameyafanya. Lakini tukumbuke pia tunapokuwa katika majonzi katika kipindi hiki kikubwa cha msiba wetu mkubwa sana ndani ya taifa letu kwa kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ametuachia zawadi kubwa na hazina kubwa sana na rasilimali kubwa sana katika taifa letu la Tanzania, naye si mwingine isipokuwa ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amefanya kazi awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Rais akampenda, rais akamjali, akamsaidia rais wetu, na rais wetu akaona mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa chini ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi ukaja awamu ya pili, rais wetu akamchagua tena Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo na maana kubwa sana kwamba rais alimchagua awamu ya kwanza, rais akamchagua awamu ya pili ili amsaidie katika kuleta maendeleo ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa maana hiyo, Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutuongoza sisi wa Tanzania. Kwa imani yangu ya kidini inaniambia kwa hadithi sahihi kabisa na mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Na hata katika nyumba mwanaume au mwanamama anapojifungua mtoto wa kike, maana yake inakuwa ni neema inaingia ndani ya nyumba. Maana yake watu watakuja, wataleta pesa kwa ajili ya kuposa, neema inapatikana. Lakini mwanaume anapozaliwa katika nyumba, maana yake tunaambiwa kwamba neema itaenda katika ukoo mwingine. Ndugu wa Tanzania wapendwa wote ndani ya nchi na nje ya nchi, tuwe na matumaini kwamba sasa neema katika nchi yetu ya Tanzania bado itaendelea kuwepo. Mafanikio haya ambayo rais wetu mpendwa ameyaacha bado yataendelea kuwepo, lakini tutegemee neema kubwa sana ya ufanisi wa kazi, neema ya kimaendeleo katika sekta ya afya, katika sekta ya kilimo, katika sekta ya mabarabara, katika sekta ya utamaduni, katika sekta zote ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alituachia katika taifa letu la Tanzania. Watanzania tushikamane, Watanzania tuwe na umoja, Watanzania tuache tofauti zetu, Watanzania tumsaidie mama yetu huyu, na Watanzania tumpende na tuendelee kumwombea rais wetu mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku tukiwa katika majonzi makubwa kwa kuondokewa na kiongozi wetu wa taifa letu tukufu la Tanzania. Hii ndiyo nchi yetu na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tuendelee kumwombea dua sana mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ampe hekima, busara, uwezo na nafasi ya maamuzi ya juu kabisa katika taifa letu bila ya kumwangalia huyu wala yule, kwa hekima na busara. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Rabbi, tunakuomba mnyanyue mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake mpya. Mama yetu tunakuomba ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba mama yetu huyu umnyanyue Samia Suluhu Hassan awe rais wa mfano katika bara la Afrika, awe rais wa mfano katika ulimwengu na dunia. Ya Rabbi, tunakuomba katika kipindi hiki kigumu, Mama Samia Suluhu Hassan akiwemo na Kassim Majaliwa waziri mkuu wetu, wamelifanya taifa kuendelea kuwa na umoja na bado Watanzania tuna umoja. Ya Rabbi, tunakuomba utufute machozi yetu haya, utujalie kiongozi wetu huyu mpya Aweze kutufikisha pale panapostahiki. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mungu ibariki.